Ya watu na kadhalika. Jutia, ona yule mtu anavyohangaika, ona yule mtu anavyohangaika. Ni mchepuko kaingia kavuruga. Wewe unafurahia kwenye mchepuko huko, wakati kuna ndoa mtu akirudi anakula makofi. Hebu jiulize, ingekuwa wewe unakula makofi inakuwaje? Jutia kile kitendo, sikia maumivu. Hufanyi kwa ajili ya watu wengine, unafanya kwa ajili ya uhusiano wako wewe na Mungu. Kumbuka mzani wa msamaha uko moyoni mwako. Jutia hicho kitendo, hii ni hatua ya pili. Jutia, ona kosa ambalo umelifanya linavyoumiza, jisikie kulichukia hilo kosa, ya kwamba Mungu, ninakuja, natamani kabisa na kusudia, siwezi kurudi kwenye hichi kitu, hata iweje, siwezi kurudi kwa sababu ya utakatifu wako, siwezi kurudi, siwezi kurudi, hata kama ni mara ya kwanza, ni mara ya pili nimefanya, nakuja, lakini Mungu natamani kwa sasa iwe ndiye mwanzo na mwisho, siwezi kurudi. Yesu ameniokoa. Father jinsi alikuwa anasema hapa, jinsi alivyokuwa mwizi, nilikuwa nimekaa nashangaa pale sana, kwa sababu njia alizopita ni kama vile tulikuwa tumekaa wote, na mimi ni mule mule. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kidogo nimwangalie hapa nimwambie Father Isaiah, unajua anazungumza jinsi ambavyo alikuwa anaweza anakwambia ana harufu ya pesa. Yaani hata kama umepita pita kwenye Biblia, kwenye kitabu, hata ukichanganya katika kitabu anaweza akafika hapa akasikia harufu ya hela na akafungua na akaichukua. Asa njia alizopita, yaani kama tulikuwa tumefundishwa shule pamoja. Na mimi ni mule mule. Sasa tena mimi pengine ilikuwa ni ngumu kabisa. Yaani ukikaa namna hii nakupiga bega la kushoto na chomoa upande wa kulia. Wewe unageuka namna hii hauna. Yaani mule mule. Sasa ona, huwezi kubadilika mpaka ndani ya moyo wako umegusia, umejutia hiyo kosa kwamba hivi nitaendelea kufanya mpaka lini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuja kugundua kama wizi unauma 2013. Pata mwaliko kulikuwa kuna seremoni ya vijana Nairobi University. Na siku hiyo nimefika jioni kidogo, mvua ikawa inanyesha, majira ya mvua kunyesha. Tulipofika rafiki yangu mmoja nikamwambia, nikiwa pale pale Nairobi, nikamwambia ngoja nikanunue vocha kwa sababu nilikuwa nimeishiwa salio. Nikaenda kununua vocha dukani, nikampatia begi langu. Tuko tumefika kabisa, naambia nimepatia begi langu, nishikie hapo, naenda dukani kuangalia pale vocha niweke, alafu nije niendelee au tuendelee mazungumzo. Nimwachia begi, nimeenda dukani. Kitendo cha kwenda narudi namna hii, nakuta rafiki yangu kaibiwa. Alafu hajaibiwa vitu vyote, kaibiwa begi langu peke yake. Nilikuwa kipindi cha kwanza. Kwenye begi kuna Biblia, kwenye begi kuna kompyuta yangu, kwenye begi kuna kila kitu ambacho ndio naenda kusema. Kwenye begi kuna barua ya mahali nilikotoka, paroko wangu ilikuwa imeandikwa barua kwa ajili ya kwenda kuwapongeza. Na cha ajabu zaidi kulikuwa kuna zawadi ambazo zilikuwa zifike pale. Alafu hilo begi ndio limebebwa. Sasa haikuishia tu hapo. Pamoja na hivyo vitu vyote, kwenye begi ndio kulikuwa kuna nguo. Si unajua mtu anaposafiri anatengaga nguo za kusafiria, sio anazovalia kwenye public. Sasa mimi mbeba na nguo. Kwa hiyo nikaanza kujiangalia, nilikuwa nalia kwa mengi, Mungu wangu. Yaani vitu vyote, alafu nikijiangalia Mungu na yaani kiinuka namna hii nikijiangalia ndio hivi. Na unajua tumetoka kuna tope, tumefika pale kuna tope na mvua inaendelea kunyesha. Yaani inaumiza. Kitu gani? Jutia, ona uchungu na uzito wa kosa ulilofanya. Hizo hatua kubwa mbili. Hizo hatua kubwa mbili ambazo ukizifanya, ya kutafuta dhambi, ya kujutia dhambi, kuona kosa, ikusukume kwenda kwenye hatua ya tatu. Kosa, hatua ya tatu ni ipi? Kukusudia kuiacha dhambi. Ndani ya moyo wako kusudia kuacha dhambi. Aisee, fundi mitambo vipi? Ingekuwa kuna wireless mic ningetumia. Maana inasumbua kweli. Kusudia kuiacha dhambi. Hiyo ni hatua ya tatu. Ndani ya moyo wako hapo unafanya ukiwa wewe na Roho Mtakatifu na Yesu. Before sijaenda kuungama, nimekaa, nimeshatafuta, nimeshajuta, nimekusudia kuacha. Kuanzia sasa uwizi hapana. Yaani umenitesa kwa muda mrefu hapana. Nimekosa kosa kuchoma moto mara ya kwanza, mara ya pili. Nimekosa kosa kuaibishwa hapana. Yaani jutia, ona kabisa, kusudia kuiacha. Kusudia kuacha hiyo tabia. Kusudia kuacha. Heshima yako inashuka, kusudia kuacha. Aibu imekuwa kubwa, kusudia kuacha. Usiendelee na hiyo hali. Kusudia kuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisha kusudia kuacha, tunasema haya mazungumzo yako ya ndani binafsi kwa sehemu kubwa ndiyo yamebeba dhima nzima ya maungamo. Haya mazungumzo, hizo steps tatu zimebeba dhima nzima ya mazungumzo. Umeshakusudia kuacha, mwambie Mungu, Kweli nimekusudia kuacha, yaani naamini hapa nilipo nikishapiga hatua sitaweza kurudi tena nyuma. Nikishakusudia hapa leo naamini nitakuwa mtu mpya. Hiyo ni wewe na Yesu mnazungumza moyoni kwa kutamani kwa kadiri ya utakatifu wa Mungu na kitu unachokiendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hapo ndipo unaenda hatua ya nne. Hatua ya nne ni hatua ya kuungama dhambi zile ambazo umekusudia kuziacha. Hatua ya nne ni hatua ya kuungama ambayo umekusudia kuacha, unaenda kuungama. Kwa hiyo unaenda kuungama, tayari kuna prosesi tatu huku nyuma zilizobeba uzito wa ungamo. Hatua ya nne ni kwenda kuungama. Unapoenda kuungama tayari hizo hatua tatu umeshazifanya za msingi. Unapoenda umeshatengeneza, na ndio maana uchungu na uhalisia na kila kitu umeshakizungumza huku. Kama una machozi ya karibu kama mimi, unalia basi unamalizania huku huku kwa kujutia aina ya kosa. Yaani sikiliza, unaweza usione kama kila kitu kina madhara yake. Mungu akikuchomoa kwenye hiyo mikono huwezi kuelewa. Fikiria sikio umeiba alafu wakakuvalisha tairi. Msema wakanivalisha tairi. Si unajua ukishavalisha tairi hapo ni ngumu sana. Kiongozi wa mtaa labda ipite tu Neema na polisi wasaidie, waseme jamani, msizuru raia. Lakini ukikutana na watu wengine wa mikoa mingine hapo wanasema huyu tunamalizana naye juu kwa juu kwanza. Mungu akikuchomoa kwenye maeneo ya namna hiyo, ukisharuka namna hiyo, tizama, naambia Mungu, kwa kweli hivi ile tairi ndio la kwangu na zile kamba, kwa kweli hapana. Mungu, kwa kweli, yani hiyo ni wewe binafsi. Ukishakusudia ukajuta ukatafuta, ndipo unaenda kuungama. Baada ya kuungama, ukienda kwa namna hiyo, hakitakusumbua nani yuko mbele kwenye maungamo. Unajua kabisa naenda kutengeneza na Yesu wangu, kwa sababu huko tayari ushamaliza, unaenda kupata kitu kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ningekuwa na muda wa kutosha ningeeleza kwa nini ni padri sasa, kwa sababu ni mpatanishi anayesimama kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo usiende kwa kumwangalia yeye, mwangalie Kristo ambaye unaenda kuzungumza naye, hata kama aliyoko hapo ninafahamiana naye, lakini nishazungumza na Yesu ndani yangu ya kwamba Yesu, nimekuja kuanza upya na baraka ulizoweka kwa mpako mafuta wako nizipate. Ndio maana asemi kwa maana ya mimi na kuondolea dhambi. Anasema Mungu Baba ndiye aliyekuwa anakuondolea dhambi akiwa ndani yake, na unatoka umetakasika kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukishamaliza namna hiyo, hatua ya tano ya maungamo ni kutimiza malipizi. Sasa watu wengi hawajaelewa kwa nini kuna kutimiza malipizi. Kutimiza malipizi, ngoja nikwambie uzito wake. Kwa kipindi chote ambacho umefanya hilo kosa, kuna gharama kubwa ya watu walioumia ambao huwezi kuzirudisha kwao. Fikiria kwa kitendo chako ulichofanya, kuna watu ndoa zimevunjika. Fikiria kwa kitendo chako ulichofanya, kuna shida imetokea mahali. Fikiria kwa kitendo chako ulichofanya, kuna mazingira hayajakaa sawa sawa. Fikiria ndoa ulizoziharibika, kuna watu wamefanya divorce kwa sababu yako. Fikiria uchonganishi uliofanya, kuna mtu kapigwa jana jicho kwa sababu ya maneno aliyosema, mama fulani kaniambia, fulani kaniambia. Yaani huwezi tena kwenda kumwambia unajua ile jambo nilisuka mimi. Huwezi kwenda kusema yule mtu aliyeiba aliyeroga ni mimi nilifanya. Sasa malipizi maana yake neema ya Mungu inapita kwenye moyo wa kila mmoja aliyeumia. Inapopita inamganga na kumponya. Hata kama mtu alikuwa amekata tamaa anapata tumaini. Hata kama kuna mtu alikuwa amezungumza maneno tofauti, malipizi unayofanya wewe, zile sala za malipizi unazopewa zinafidia gharama za vidonda za wale watengwa walizokuwa wanamnung'unikia Mungu. Hata kama hutaki kushangilia, mbinguni unapiga makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu mno. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu mno kujua uzito. Ndiyo maana sasa ukishakusudia hali ya namna hiyo, jutia. Jutia. Inawezekana umepewa mizigo au umepewa mikoba ya kichawi na ya kiganga na inakutishia kabisa ya kwamba ukituacha sisi tunakumaliza. Sikiliza, kisikutishe. Ukishamaliza kuungama, usibaki na hayo makumbukumbu ya mambo, yaondoe. Kama una mashaka, unaogopa, zungumza na mtu mwingine. Tuna nafasi ya siku chache hapa, Father yupo, mimi nipo, tuite hata kwa siri. Aisee, na mikoba iko, tutakusaidia kuibeba. Ngoja nikwambie, huwezi kusema humtaki mtu afu vya kwake unakula. Nasema hivi, huwezi kusema humtaki huyu mwanaume alafu vitu vyake unataka. Ah, hujaelewa. Huwezi kusema humtaki shetani vitu vyake umebaki. Huwezi kusema hutaki Bado umefunga ilizi. Wewe ukasema vitu vyake hutaki, bado vyombo unavyo. Ukimkataa mtu unarudisha na vitu vyake. Sasa umeenda kwa Yesu, vitu vya uganga vya nini? Viko na nyumba, viko mahali fulani, mlifukia hapa, vifukue. Sikiliza, shetani huwa ana tabia ya kurudi alikotoka. Tuna watu kadhaa wengi sana, unaweza kuta yuko vizuri, mashamba au mifugo au vitu vingine vimezindikwa. Sikiliza, mashamba yako hayatakiwi kuzindikwa kwa nguvu za giza, yanatakiwa yabarikiwe kwa ulinzi wa Mungu. Kwa sababu hakuna ulinzi wa Mungu kuna vitu vingine. Ndiyo maana hakuna shetani anamtoa shetani mwingine, hakuna pepo anamtoa pepo mwingine. Wanawake wanabadilishana vyeo. Unapoenda kwa mganga anakuambia nimekutibu, sio kama amekutibu, badala yake akabadilisha, kwa sababu mashetani au mapepo yana vyeo. Ililoko ndani ni pepo lililo na cheo kidogo ambacho ni sawasawa na lisungusungu. Unapewa lililopanda cheo cha juu kidogo, linalokuja kumwamrisha huyo humu ndani kwamba kuanzia leo ninataka usifanye fujo, mimi ndo nimekuja humu ndani. Na hili lilokuja humu ndani inakuja masharti yake. Sharti la kwanza, ukiwa unatoka mlangoni, ukiwa unachucha labda unanuka, unatoka kitandani, mguu wa kwanza lazima wa kushoto. Siku ukikosea ukiweka mguu wa kulia, mguu unauma. Unaambiwa ukitaka kula hakikisha unakula bila kunawa, na unafuata hayo masharti. Kwa nini? Kwa sababu siku ukinawa tu linachachamaa. Sikiliza, shetani huwa haponyi, huwa anakuongezea dozi. Ndio maana hakuna nafuu kwa mganga, isipokuwa umeenda kuongeza shida nyingine. Umeenda kuongeza shida nyingine. Uchumi wako baada ya kumwambia Mungu aulinde, yeye aliye tajiri, unamwambia mganga ulinde. Anakwambia kabisa hii dawa ndio inaleta wateja. Hakuna anayeleta wateja, Yesu ndiye analeta wateja. Tofauti ni kwamba imani yako imejaa sana kule na umemwamini kwa 500%, alafu Mungu unamwamini kwa 10%. Mungu anaangalia kwenye moyo wako, hujampa heshima na unavyomwamini. Atalindaje? Ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Hili swali niliuliza kwenye parokia fulani Tabora pale, St. Teresa. Kwa kuna wiki ya neema ya namna hii. Mtu mmoja akasema, akaja akauliza, mwalimu, tunamshukuru Mungu, semina imekuwa ni nzuri. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa sisumbui kitu gani? Lakini alichokuja kuniambia issue nayokumbuka ni hii. Anasema nilikuwa na jambo fulani, kilichokuja kutokea baada ya wiki ya neema hii nimepona. Sasa nauliza swali, shukrani hii shukrani niilete kanisani au nikamalizie kwa mganga? Kwa sababu alinitibu kwa mkopo. Mwambie mwenzako, mwenzako alitibiwa kwa mkopo. Kwanza nikampongeza, hongera, ulitibiwa kwa mkopo, hongera. Asa akapona, anauliza nikamshukuru nani? Nilitibiwa kwa mkopo, nikashukuru wapi? Nikasema aisee, huyo bila shaka hakuwa na mashine za EFD, alikutibu kwa mkopo, yuko vizuri. Asa nimeshapona. Nikamuuliza swali nzuri, umepona wapi? Akasema nimepona hapa, lakini nilianza kwenda kule kwanza, lakini kule sijapona, nimekuja hapa. Shukrani nimpe nani? Jibu nilimpa rahisi tu, nenda kwa Mungu. Maadamu nimepona hapa, peleka shukrani kumwambia Mungu aliyekutendea makubwa. Achana na huko. Akauliza swali, hayatanirudia. Nikamwambia hayatakurudia, labda tu kama kuna vitu unavyo, na ndio maana niko hapa kukuambia kwa ujasiri, kama kuna vitu unavyo vitoe, usibaki navyo huko. Kama umemkataa shetani, usije ukasema una sakramenti ya ubatizo, komunio na kipaimara, lakini ndani una matunguli, una vitu fulani, vitoe. Kama una mashaka, nitataja namba mwishoni hapa, wewe nipigie simu au nitumie message kwamba njoo vitoe, tutakuja kuvitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikwambie hatari iliyopo. Sio haya nakwambia kiujinga. Nitafutie Injili ya Mathayo sura ya 22. Sura ya 12, sorry. Injili ya Mathayo sura ya 12. Mstari wa 43 mpaka 45, kitu kama vile pale. Injili ya Mathayo sura ya 12, sura ya 12. 43 mpaka 45. Mpaka 45.
45.
Ndio.
Pepo mchafu anapomtoka mtu
Ehe, mapepo yanapotoka watu. Sikiliza hiyo sentensi vizuri. Alafu
hupitia mahali pasipo na maji,
yanaenda, yanapofukuzwa yanaenda mahali ambapo hapana maji. Maana yake yametoka sasa, yako kwenye mwili wa mtu. Yako huko yamezura mahali ambapo hapana maji. Alafu yakiwa huko sasa, endelea.
Akitafuta mahali pa kupumzika
Yanatafuta mahali pa kupumzika yakiwa huko huko. Ehe.
asipate.
Yanakosa nafasi. Ehe.
Halafu husema,
Yakiwa huko sasa anaanza kusema. Cheki sentensi anazosema.
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Aha, kumbe anakumbuka, ninarudi nyumbani kwangu nilikotolewa, ninarudi kwenye ule mwili kwa yule mtu nilikotoka. Kwa nini anapanga hivi? Huyu mtu alisalimika, lakini kabaki na vitu vya mapepo. Ndio maana anasema tumekumbuka, vijana wengine wanaita geto, tumekumbuka geto. Oya, twende maskani, bado Kwa nini? Kuna maduka yako pale, bado kuna ilizi ziko kwenye chini ya nyumba, bado kuna vitu pale kwenye wapi, kwenye godoro. Twende nyumbani kwetu, ametufukuza tu, kumbe bado anatutaka. Twende turudi tulikotoka. Simliki imeisha, twende turudi tulikotoka. Sasa ona mkakati wa kuanza kuja. Bwana Yesu anatuambia nini kinaendelea? Soma.
Hata akija
Yanaanza kuja sasa, wanaona nyumba iko tupu, maana yake ndani yake pako tupu, alafu wamefagia vizuri, tafsiri yake na imepambwa, maana yake hakuna, kwa jinsi ya kawaida hakuna nuru ya Kristo.
aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Huyo mtu kamalizika, akapona tu, yupo basi, yuko tu empty, anasema tu safi, yani yupo tu, yupo tu, yupo yupo, hebu sema yupo yupo tu. Akiwa yupo yupo tu, yameona yako safi, yamepambwa. Ona sasa yanachokifanya, nini kinatokea?
Mara huenda
Yanatoka yanaenda, alafu
akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
alitoka mmoja anaenda kuchukua timu ya pepo saba walio waovu kuliko yeye. Kwa hiyo nilikuwa na moja la mgongo tu nikilala kinauma, kachukua na la macho, kachukua na la miguu, kachukua na la kulipuka lipuka, kachukua na la kuota napiga kelele, saba. Kachukua jingine la kichefuchefu, kachukua jingine la kiburi. Mimi nilikuwa na moja tu, ameenda amechukua saba. Kwa nini? Wakati yuko mmoja alitimuliwa kwa haraka, kaenda kuambia wewe washikaji, mama nani katuzingua kule, twendeni. Ya yamekuja yako saba. Mwambie mwenzako sijui atakukuta wapi. Usiombe kukutana nayo njiani. Yanakuja yako saba, maovu kuliko lililotoka ndiko yanakuja. Sasa wakati yanakuja, maandiko yanasema hivi, cheki Yesu alipomalizia kusema, alafu
nao huingia na kukaa humo.
wanakuja moja kwa moja, wanaingia wanakaa kwenye hiyo nyumba au mwili, alafu
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
yule mtu sasa ambaye ameingia, hali yake ya mwisho huwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Alikuwa anajitolea, ghafla atoi. Kwani nimeingia pepo la uchoyo? Atoi tena, anageuka. Kwani tangu mwanzo nimeweza kutoa nimepata nini? Nafilisika tu. Hakuwa hivyo.